Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wananchi wa kitongoji cha Kipondoda katika wilaya ya Manyoni huko mkoani Singida wamejitokeza katika makaburi ya kitongoji hicho kutafuta mwili wa marehemu Christian Samson alikuwa na umri wa mwaka mmoja na mwezi mmoja baada ya kukuta kaburi la mtoto huyo aliyezikwa siku ya Jumapili likiwa limefukuliwa huku mwili ukitafutwa bila mafanikio. Kutoka Manyoni mkoani Singida, mwanahabari wetu Lisante Mkumbo anayo taarifa zaidi.
Simanzi na huzuni vimetawala katika makaburi haya, hii ikiwa sio mara ya kwanza vitendo hivi vya ufukuaji makaburi kujitokeza, na mara hii imejitokeza hali isiyokuwa ya kawaida kwa kuwa mwili wa marehemu umetafutwa kwa zaidi ya masaa 8 huku jitihada hizo zikigonga mwamba. Hali hiyo ikamlazimu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya Manyoni Bi Rahabu Magisa kufika eneo hilo na kuzungumzia vitendo hivyo.
Serikali inafanya kazi kwa kupitia jeshi la polisi. Tumeanza kufanya kazi na tunaendelea. Najua mtauliza hili tukio sio la kwanza, ni kama la tatu kutokea hapa. Lakini jeshi la polisi limefanya kazi na tumeweza kukamata baadhi ya watu ambao mpaka sasa hivi wako mahakamani na kesi zinaendelea. Kwa nina matumaini makubwa hata hao waliohusika kwenye tukio hili la kufukua kaburi la huyu mtoto na kuweza kumchukua tutaweza kuwapata. Lakini tunakemea vikali matukio haya au tukio hili ambalo limeweza kutokea.
Mkuu wa upelelezi wilaya Manyoni Peter Makala amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ambalo linaendelea kufuatilia tukio hilo ili kuwabaini waliohusika na ukatili huo, huku mwenyekiti wa kitongoji cha Kipondoda Bwana Jackson Jobu alikuwa na haya kusema.
Huu ni ukatili uliopitiliza. Niongea na bwana mmoja akasema ni dhambi kubwa iliyopitiliza. Dhambi zote ni sawa, lakini dhambi hii ni kubwa mno. Sasa namna gani tunakomesha dhambi hizi? Ni ushirikiano wenu ninyi na sisi jeshi la polisi na serikali kwa ujumla.
Inawezekana hata majanga mengine ya madhara, mvua zinyeshi, shida mbalimbali, inawezekana ni uharibifu huu mkubwa ambao unatokea. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuwe tu wapole, kwa kuwa vyombo viko kazini vinaendelea na uchunguzi wao. Hatua ya awali iliyofanyika hapa tumeona wote. Kwa kuwa tuko hapa na mwili wa mtoto haujapatikana, jeneza hilo sasa litachukuliwa, litaenda polisi, na sisi wengine tutaendelea na maisha yetu mengine ya kawaida.